Tunataja majina ya wachezaji 21 wa timu ya Taifa Stars ambao tunaenda kucheza mechi mbili za kirafiki Saudi Arabia. Tutaondoka kesho tarehe 8, tarehe 15 tutacheza mechi ya pili na kurudi. Kozi kwa tarehe 16 kwenda mbele tunaweza tukarudi. Ni mechi ya kirafiki, mechi ya kirafiki ambayo itakuwa back to back. Tutacheza na Sudan tarehe 11 na tutarudiana nao kucheza tarehe 15 kule kule Saudi Arabia. Kwa hivyo hiyo ndo lengo la kukutana hapa, na kikosi ndo kama ambacho nataka kutaja sasa hivi, sio? Tutakuwa na wachezaji 21 ambao nafikiri tutafanya rotation na kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kucheza. Goalkeeper Ahmed Ali Suleiman anatoka Uhamiaji Zanzibar. Ali Salim Juma Hatoro anatoka Simba Sports Club. Abrahman Vuai Nasor huyu anatoka katika kituo cha TFF kilichokuwa Tanga. Mabeki tuna Mukrim Isa Abdalla anachezea EF FC. Tuna Alphonse Mabula Masanga anacheza RFK Saudi Serbia. Tuna Miano Danilo anacheza Alicante Hispania. Tuna Gadiel Michael Kamagi anacheza Cape Town South Africa. Tuna Abdul Malik Zakaria anacheza Namungo. Baraka Shaban Mtui anacheza Mashujaa FC. Tuna Abdurahim Sef Bausi anacheza Uhamiaji Zanzibar. Viungo Mohamed Omar Sagaf huyu anacheza Uingereza. Tuna Morris Mike Abraham anacheza Serbia. Tuna Halid Habibu anacheza Singida FC Tanzania. Tuna Ishaq Saad Mwinyi anacheza KMKM Zanzibar. Kuna Jabi Sef Mpanda na huyu anatoka Gitef under 17 anacheza Spain. Na washambuliaji na Omar Abdalla Omari anacheza Mashujaa FC. Tuna Ben Stark anacheza Uingereza. Tuna Oscar Adam Paul anacheza Kakamega FC Kenya. Tuna Kevin Pius John anacheza Genk Belgium. Kuna Tarin Alakhatia anacheza Uingereza na tuna Ibrahim Ahmad Ilika anacheza Zimamoto. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 21 ambao tutaenda kucheza mechi mbili za kirafiki kama ambavyo mmeendelea kuzungumza mwanzo. Ni mjumuisho wa wachezaji. Tumeangalia kulingana na mahitaji ya performance ya mchezaji mmoja mmoja kwa Tanzania nzima, sio? Na ndio unaona kuna wengine Singida, wengine Namungo, wengine sijui Uingereza. Kwa hivyo hakuwa na mantiki yoyote, lakini tumeangalia performance ya wachezaji kulingana na ambavyo performance kwa sasa hivi. Kuhusu mabadiliko exactly, kwa sababu tuna future plan kwa wachezaji wetu, na nafikiri Tanzania tuna category tofauti, sio? Ukilinganisha na mimi nafikiri kwa Eastern Center tuna under 20, under 17, under. Kwa hivyo utaona hii ni chemistry ambayo for future nafikiri kwa malengo yetu inaweza kutupeleka pale sahihi ambapo tumepakosa kwa muda mrefu. Kupata experience, exposure kwa wachezaji wetu. Most of the player ambao tukiingia kwenye mashindano makubwa tuna collapse kwa sababu hawapati hizi international friendly match. Lakini la pili ni kujiandaa kwa tuna qualify World Cup karibuni hapo kwenye mwezi wa 6. Kwa hivyo hizi mechi zinatija, mechi zitapatikana nyingi kwangu mimi itakuwa better zaidi, sio? Kwa hivyo ni mechi ambazo zina manufaa makubwa kwetu sisi, hasa ukilinganisha kwa sasa hivi ambapo tunahitaji sana kucheza hizi mechi. Cha pili umesema kuhusu wachezaji ambao kwenye timu zao wanapigania wengi kushuka daraja na wengine kabla ya kufanya yote nimejaribu kuongea na makocha wote wa timu zao, kitu cha kwanza, na baadhi ya viongozi. Na ukitizama hichi kikosi kuna wachezaji wengine ambao surprise hawamo, si ndio, ambao mshategemea muda mrefu kwa wanakuwa kwenye timu za taifa. Kwa hivyo nimejaribu kuongea na walimu na nimepata permission ya walimu wao. Kuna wachezaji wengine wamekataliwa,